Asante sana wanabunge.
Ngoja kwanza huyu jamaa simame hapa mbele. Kipofu ako hapa.
Asanteni sana wanabunge. Kwa majina saa hii naitwa Himan Mwabdela. Ningependa kuingia kwa mada direct. Muslim bwana. Ningependa kuingia kwa mada direct. Na sisi tushaona mbele. Sisi kama wananchi tumeona mbele na tunajua Kenya yetu inaelekea wapi. Nimesikia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anasema sahi anataka tu kufanya kazi na intern doctors. Kwa hiyo sisi tunajiuliza hivi, kama madaktari original ameshindwa kulipa, je, hawa atawalipa? Na kama atawalipa, hizo pesa yenye anataka kuwalipa, achukue hizo pesa apatie madaktari. Na madaktari mimi nawaambia nikiwa hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda leo, mugome, mugome, mugome hadi William Samoei Ruto masikio itoboke, kwa sababu huyu jamaa asikii maneno. Huyu jamaa is like a pig eating mangoes in the forest. Kwa hiyo huyu jamaa asikii maneno. Na Ruto, kama unasema hakuna pesa katika serikali yako, uza hata Gachagua, uza Wetangula, uza Mudavadi, hakuna kitu wanasaidia nao wananchi. Wauze huko Addis Ababa, wauze huko Europe venye unaendanga, uza hata Gachagua, uza State House, ulipe madaktari, kwa sababu sisi tumechoka, sisi tume lose hope na hii maisha. William Samoei Ruto is like a deaf, mtu mwenye asikii maneno, a Corosian, mtu mwenye asikii maneno, a Dingwall, mtu mwenye asikii. William Samoei Ruto, tushakwambia English kwa hii bunge tukachoka, na sisi tunakwambia lazima ulipe madaktari, upende usipende. William Ruto, lazima ulipe madaktari, utake usitake, unyambe usinyambe.
Hey.
Lazima. Madaktari wanaumia, mtu anachukua 6 years, 6 years akisomea udaktari, na wewe unakuja hapa unasema ati hautawalipa. Wewe utafanya kazi na ma intern doctors. William Samoei Ruto, we will not spare you. If spares has been lost, we will spare you with our own engines. I know you will not hear those English. Hizo ni English kubwa kubwa. Hautasikia. Nikienda kwa next.